Anamaliza nchi.
Yes guys, welcome back to our YouTube channel. Kifo cha Charles Ong'ondo, a member of parliament from Homa Bay County, Kasipul constituency. Now, William Ruto, I want just to read to you a post or a condolence message of William Samoei Arap Ruto, the President of the Republic of Kenya. Huyu jamaa ameweza kupigwa risasi na kuaga yesterday mwendo wa saa 1 jioni, but now William Ruto came late hours today sending his condolence letter. Unaona watu wangu, and I want to read this post na kisha nikusomee jinsi ambavyo Wakenya wameattack William Ruto kwa hiyo post today baada ya kuweza kutuma condolence message yake. Kwa hivyo guys, ensure me like video kama kawaida, because kifo ya huyu jamaa kinasikitisha zaidi, wakati ambapo nikikwambia kwamba huyu jamaa alikuwa amepredict even kifo yake mwenyewe kwamba alikuwa anawindwa, utaamini. Unaona watu wangu, and I want to listen jinsi ambavyo huyu Charles Ong'ondo alikuwa anazungumza pia akitaja wale ambao wanamuwinda. Unaona watu wangu? So huyu jamaa kumbuka ni close ally wa Raila Amolo Odinga, I mean, and pia amekuwa akiattack William Ruto zaidi. Na niko na kuchezea hizo clips, but now guys, ensure me like video ili tuweze kuendelea na kisha tuweze ku make sure hiyo video inatembea na inafikia watu wengi, because we want us to expose it. Unaona watu wangu? So guys, William Ruto decided to send his condolence message to the family of Charles Ong'ondo, a member of parliament from Homa Bay County, baada ya kuweza kuuawa yesterday, kupigwa risasi. In fact, huyu jamaa alikuwa na bodyguard na alikuwa na dereva, but they decided to shoot him alone. Unaona watu wangu, na hawakuinja gari, hawakushoot dereva wala kushoot bodyguard wake, walimshoot yeye peke yake hapo kwa roundabout. Unaona watu wangu. So William Ruto said this one: "May God grant the family and the people of Kasipul strength to bear with the loss of Honorable Charles Ong'ondo Were. We urge the police to conduct a thorough investigation into the incident. Those responsible must be held to account." Huyu ni stupid president of the Republic of Kenya. Because huyu jamaa is saying that the police wanaenda kufanya thorough investigation. And don't forget, watu wanauawa usiku na mchana. Unaona watu wangu? Hiyo ndo matamshi ya Kenya Kwanza government. And guys, I want to read to you comments za Wakenya jinsi ambavyo wameweza kuattack President William Ruto baada ya kuweza kupost. Unaona alipost hiyo, alituma condolence 18 minutes ago. Then people started commenting. "He's a gunned down. He is innocent with an armed bodyguard. Gen Zs were gunned down too in broad daylight. They were not armed. They carried water, Kenyan flags in whistles. We mourned them. We are still mourning them because they were the future leaders. The people in authority never cared. Reckless sentiments. Politicians to mourn one of their own. Hashtag we sympathize and move on. Back to the blood parliament and Kenyans are happy. Killings was part of UDA's manifesto. Only goal they've achieved. Anyway, we sympathize with the family and move on. We are citizens, we don't care so long as you voted yes. You killed 300 Kenya youth, still we are waiting accountability. I have read several stories about this guy and I can say he was an henchman. His death was planned for long. We don't need to mourn when the people of Kasipul and Homa Bay are celebrating." So people decided to attack William Ruto, the president of the Republic of Kenya. Because pale, in fact, pale Narok, watu waliuawa sita. But William Ruto hakutuma condolence. Then hii ya Member of Parliament from Homa Bay ametuma condolence but late hours from yesterday, then today ndo anaamua kutuma condolence message yake. So guys, nani ako behind kifo ya huyu jamaa? Ukisikiza huyu jamaa.
The people who are messing us here, bwana DCC, ni hawa serial thieves, and we know them. We know them. They are insecurity by themselves. Wale wanaleta shida hapa Kasipul si watu ya Kasipul. Wengine wanatoka Migori, wengine wanatoka Kisumu, wanakodeshwa kukuja. Hata jana saa 2 mkutano ilikuwa Piccadilly. Former MCA moja hapa na mtu anaitwa Ongati alisema wanangoja mkutano ile nitakuwa plain police from outside Kasipul iwekwe, and that's why I want to speak, iwekwe, alafu youth iwe hired from Kisumu waku. Sasa fact, I want to tell my people, nyinyi ukisikia nimewawa, nimesema, na siku hiyo nikiwawa Kasipul itakuwa tena, na siwezi nikawawa kwa sababu natembea na Biblia kwa simu, natembea na Biblia kwa nini? Kwa simu. Hata nikilala kwa pillow nikishaomba, Biblia iko chini ya pillow. Those who are accusing the security agencies here.
Jana akinena sehemu ya Embu alikuwa na porojo tupu, na niliona wale wanamuadvise yeye hajamwambia mambo kamili. Alinena jana ati baada ya mwezi 3 atalete pikipiki ile itumii mafuta. Nataka kumuuliza swali, na wale business people wale wameoda pikipiki billions watapeleka wapi? Na hizi zingine tuko naye yote alikuwa anajigamba ni ya Hustlers, tutapeleka wapi? Kwa hivyo Ruto ni nyang'au yule anamaliza nchi, na mimi simuogopi. I only respect God. I adore and respect God, not a human being. Wale nawapigia magoti ni wale wa Kasipul, wale wameniweka bunge na baba yangu ya kisiasa Raila Amolo Odinga. Omiyo jokanyana wadwaro kare kabim gi guok kata jatelo mar sirkal manie ofisni kawuono neno kanokelo jouda nodhi obede ka koro dwa neno nguvu ni ODM en gima nade, kendo ODM ema gero piny. Kadwa kwano ni gik ma ODM osetimo komondo Were tiyo tikoni ndio baba. Fees dongo yudo ndi ang'o? Buses biro ndi ang'o? Gony be wagonyo ndi ang'o? Barabara biloso ndi ang'o? Piny bedo kwe ndi ang'o? Welo bedo donjo ndi ang'o? Jopress bobiro ndi ang'o? Kwa hivyo kila kitu tukiitikia na tukinena, kazi yako ni kuitikia ndio baba. Kendo gima wachonu welo mobiro wach momondo Were wacho e Kasipul ka en chik, en chik koso ok en chik? Gimoro ni UDA kendo gima nyocha otimore ka ile mambo ilifanyika hapa ilikuwa mambo tamu sana, kwa sababu wale wa UDA waliingishwa kwa hii hall.
Tell you ok ung'eyo. There's something which you don't know. Wale wanalete shida hapa Kasipul wakai hapa. Ukienda Kwa wine and spirit ingine hapo, ukipiga kona kuenda hapo namba Karabok hapa, mkora moja alilala hapo, na pale alilala, relatives and others are part of us here. Ukienda kwa mall ingine huko chini, ndio wale wakora kutoka Kisumu, kutoka Nairobi, including the youth leader Moa Homa Bay walilala hapo, youth leader ya ODM. Kwa hivyo shida, watu wanakodeshwa kutoka nje, hata kutoka Siaya. Kwa hivyo nataka polisi wafanye kazi, watafute mwenye umbwa, si umbwa. Na mwenye umbwa si mkora hii nyinyi unasikia hapa. Coordinator is part of us. I'm having all intelligence. Labda nyinyi utaweza kuja hapa, wale wajajua mambo ati Kasipul Kasipul hapa. Watu wanatoka nje and it is a big fight for your information. Governor, wacha nitaje ndio hata wale waskari wajue. It is not about politics in Kasipul. If in quality performance, Kasipul was voted the best 2 consecutive years for the proper use of funds from the CDF. Ng'amigoyo en huyu anapigwa ndio huyu. Mwizi akitaka kukuja kutoa kwa nyumba anamalizana na watchman kwanza. The politics which is here is about 2027 and 32. We cannot discuss succession politics when we face another election. Teko mana wuogo cha emidwa ng'adgo tienda, including wale kutoka sehemu ya Siaya, Kisumu, Migori, wale wataki mama, I'm the target. So you have to know it. Utukuparo ka a. Uparo ni dongwe kaka rache campaign gi dongruok.
In the two incidents, the top most security chair did not put any comment. But I'm very happy with what the county commissioner said of the latest attack. Before the latest fracas, I went into a funeral in Godinyango, which after the funeral, the road was blocked. I could not pass. Luckily enough, I had the security. The following day, in a funeral in Nyatindo, immediately I arrived there before even praying. One of the notorious criminals who comes from Kachien called a boy stated that I will not talk there. The villagers there were angered. What happened and the process are within investigating agencies.